God's dealing with them is different from God's dealing with every other person after the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ. God's dealing with those people I mentioned earlier is different from those of us that got born again, that became saints by virtue of repentance on the basis that Jesus had died and are resurrected. Until today, God's dealing with us is different from God's dealing with those category of children of God.
Aina ya Mungu ya utendaji kazi na watu wa hiyo wa nyakati hizo au na hiyo aina ya kwanza ya watakatifu ni tofauti sana na utendaji wake kazi na watakatifu ambao ni baada ya kufa kwa Yesu. Hizo aina mbili za watakatifu na Mungu utendaji wake kazi kwa kila aina ni tofauti.
A dispensation, a period of time of serving God and walking with God are not the same.
Na mida yao au dispensation zao ziko pia tofauti. Kadri mida yao iliyo tofauti, yani mida yao ya kuishi duniani, na kadri Mungu aina yake ya utendaji kazi na wao ni tofauti.
I do not hope and I do not want to go deep into these things I'm saying now, but I'm saying this to lay foundation on what I am going to say now.
Sitaki niingie ndani kwa yale ninayoyaongea, ila nataka niongee hivi kwanza ili niweke msingi.
Okay?
Sawa?
Now,
Sasa
that's why, now listen, that's why Jesus said in Matthew chapter 5, ye have heard that it was said of them of old time, thou shalt not commit adultery. But I say unto you now, if any man shall look at a woman and lust after her in his heart, adultery has been committed. So the dispensations and God's dealings were different.
ndio maana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo, akasema Mathayo 5 ya kwamba mliambiliwa katika Agano la Kale ya kwamba msizini na kuzini ni vibaya. Lakini Yesu alipokuja yeye akasema mtu yeyote amtazamaye mwanamke kwa macho ya tamaa amezini naye moyoni mwake. Kwa hiyo unaona hapo aina za uzinzi ziko kama mbili tofauti. Hiyo ni kulingana na nyakati mbili tofauti.
For Jesus also said something in John chapter 1 verse 17. For the law was given to Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Then because look up, we are operating on a different platform, different dispensation.
Ndio maana Yesu alisema kwamba sheria ilikuja na Musa na neema na rehema zimekuja na Yesu. Hii maana yake ni kwamba tunatenda kazi katika nyakati mbili tofauti.
Okay, yeah, sure.
Yeah.
Okay. Again, just to differentiate between the two times and seasons and ages and dispensations, Jesus says something again. That among all men that were born by man, no one is as great as who?
John the Baptist.
John the Baptist. But I say unto you,
Even the least in the kingdom.
even the least in the present kingdom that is talking about is greater than John the Baptist. Why?
Ndio maana Yesu pia kwa kutaka kuonyesha utofauti wa mida miwili tofauti Agano la Kale na Agano Jipya, akasema ya kwamba katika wanawake wote, watu wote waliozaliwa na mwanamke, hakuna aliye mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Lakini pia Yesu akaongeza akasema ya kwamba hata yule mdogo katika ufalme wa mbinguni, yaani wa sasa, ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. So Yesu ameonyesha hapo tofauti wa hizo nyakati mbili. Kwa nini?
Why? Simple.
Kwa nini?
John was in between. John was like a bridge, a sort, a kind of, between the old and the new. He was part of the old and somehow was a partaker, somehow not in fullness, of the new covenant, of the New Testament.
Ni kwa sababu pia Yohana alikuwa kama vile daraja kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Alikuwa kwanza mtu wa Agano la Kale, lakini pili alikuwa kama mmoja miongoni mwa Agano Jipya, sababu pia aliishi muda wa Agano Jipya.
I'm saying this because I want to say something now, which is the bulk of, I'm laying a foundation.
Haya anasema anaweka msingi.
Again, John was in New Testament, but was not alive to the point Jesus died.
Yohana Mbatizaji alikuwa mtu wa Agano Jipya, lakini Yesu alipofariki yeye hakuwa hai tena.
Something significant happened during the death of Jesus. In the construction of the tabernacle that God gave Moses the pattern to build. Like this building, let's say this building is a tabernacle. There is the outer court outside these gates, outer court. There is the inner court, which is the holy place, like this open hall. Then there is the Holy of Holies, where nobody goes there. The high priest only goes there once in a year to offer sacrifice for his own personal sin first, and then offer sacrifice for the entire nation of Israel. Wow.
Jambo lingine muhimu hapa ni kuchukua kwanza mfano kwa ramani ambayo Mungu alimpa Musa kwa ajili ya kujenga hekalu katika Agano la Kale. Katika hekalu ambalo Mungu alimpa Musa kujenga ramani hiyo, hiyo hekalu ilikuwa na sehemu tatu. Na sehemu ya kwanza ilikuwa ua, sehemu ya pili patakatifu, na sehemu ya tatu patakatifu pa patakatifu. Na hapa patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia tu kuhani mkuu mara moja kwa mwaka, na kazi yake kuu pale patakatifu pa patakatifu ni kuomba msamaha wa dhambi zake kwanza yeye kuhani mkuu, alafu kuomba msamaha dhambi za Wayahudi wote.
The death of Christ, the moment his life came out of his body, that moment was what separated the old covenant from the new. That point. And in the temple, the veil that separated the holy place from the holiest of all, the Holy of Holies, was rent from the top to the bottom, marking an end to the old order, old covenant, Old Testament, old era, bringing together the holy place and the holiest of all, bringing it as one. John did not partake in the benefits of redemption that came through Jesus Christ. That's why you and I, in spiritual standing today, we are more privileged, we are more greater than John the Baptist.
Katika Agano hilo hilo la Kale, Yesu alipokufa pale msalabani, hiyo ilikuwa ishara ya kuonyesha mwisho wa Agano la Kale. Sababu Yesu alipokufa, lile pazia lililokuwa katikati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu lilipasuka mara mbili, na kitendo kile cha lile pazia kukatika, kupasuka vipande viwili, ilionyesha kwamba imefika mwisho wa sheria na tumeingia katika neema.
Kwa hiyo sisi ambao tumekuwa katika hii neema na hii rehema tuna privilege nyingi sana, tuna mambo mengi sana mazuri ambayo hata Yohana Mbatizaji hakupata bahati ya kuwa nayo.
So then, there is a huge difference between the rapture and the second coming of Christ.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya unyakuo na kuja kwa pili kwa Yesu Kristo.
The first time Jesus came, when he was born in a manger, he came, he both had his secret appearance and had public appearance.
Katika kuja kwa kwanza kwa Yesu alipokuja baada ya kuzaliwa na Bikira Maria, alianza kwanza kwa kuonekana kwa siri na akamalizia kwa kuonekana in public.
At his first coming, I said earlier, he had both secret and public appearance. When he was born in a manger and throughout to his earthly ministry, it was like a secret. There has to be inquiry. And we were told that somebody will be born and that he will be called the King of the Jews. Do you see him? Was he born here? Secret coming. He came quietly. No noise. The announcement was only made to the herdsmen in the east. And they came to Jerusalem, where people should have known. Among the Jews, the herdsmen that came, were they Jews? No. The Jewish people themselves, the Israelites, the Hebrews, did not know that somebody was born. He came secretly, he came quietly, was not known.
Kati ya kuzaliwa kwa Yesu na muda alioanza huduma, Yesu alikuwa hapa msiri sana, na hata Biblia haiongei mengi kuhusu mangapi aliyoyafanya. Alikuwa kama vile watu wengine hawajui hata kama yupo, na hata kuzaliwa kwake kulikuwa kwa siri. Ndio maana watu wengine walikuwa wanauliza, tunasikia kuna Myahudi atazaliwa ambaye ni mfalme wa wafalme. Je, alizaliwa hapa? Je, alizaliwa kule? Kwa hiyo watu wengi hata walikuwa pale, lakini hawajui Yesu alizaliwa au alizaliwa wapi. Kwa hiyo katika ujio wa Yesu pia kulikuwa hiyo hatua moja kubwa ambayo ilikuwa kama vile ni kuja kwa Yesu kwa hali ya kisiri sana.
So that is the secret aspect of his first coming. But his second first coming to has a public aspect of it. How? When he rode an ass into Jerusalem, everybody came out to the street. Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna. Women removed their clothes, wrapper, and spread it on the floor. The announcement, his Bible called, some people call it, they call it his triumphant entry into his own city, his public entry, his public appearance. A noise everywhere was rowdy. Oh, that man is coming. Jesus Christ is coming. It also has a public entry into Jerusalem. So it has a secret, born in a manger, quiet, and he has a public when he entered and rode on an ass into Jerusalem. Public entry.
Na sura ya pili au picha ya pili ya uwazi katika ujio wake wa kwanza ni kwamba alipotamani kwenda Yerusalemu, watu wote walikuwa pale, na wengine kumshangilia na matawi, wengine kusema Hosana, Hosana mwana wa Daudi, wengine hadi kuweka kutandika vitenge chini, watu kumwimbia na kumshangilia. Kwa hiyo Yesu akaonekana nje wazi kwa watu wote.
So also will the second coming of Christ look like. His second coming has secret coming and public coming. Secret coming how? Only few eyes will see him. When he came in a manger, how many people saw him? Few. How many people saw him when he came in a manger? How many came to present gifts to him? How many came to greet him? Just few people. You know, in fact, when Herod heard that there's somebody that is called in your kingdom, King of the Jews, Herod was surprised. Somebody in my kingdom called King of the Jews. Ah! He called, what the He was wise. He was wise. The first thing he did was to call for the prophets and the scribes to check in the books, to check in the record. Is there any prediction? Is there any record? Is there any prophecy that somebody other than myself will be born in this place and can be called the king of the Jews? And they make inquiry and say, yes, king, there is somebody that it has been written that somebody is going to come and his name is going to be called the Son of the Highest. He shall be called the King of the Jews. Clap, if you want to clap, clap very well. If you want to clap, clap very well.
Kama ni kupiga mikono, piga mikono vizuri.
Okay? So, his first phase of his coming, born in the manger, second phase of his first coming, which he entered into his city, Jerusalem. I'm saying now that you're getting lost, so let me be slow.
Yeah, you are taking too long, and it's okay. It should be short, short, and then I translate that.
I have read your mind already. Don't worry. Go ahead. I get it.
Okay, good. Yeah, you should go now. So ameeleza, amesema ya kwamba kuja kwa kwanza kwa Yesu kulikuwa katika siri kiasi gani? Kiasi kwamba hata
Mfalme mwenyewe Herode alipoambiliwa ya kwamba kuna mtu amezaliwa katika nchi yako ambaye ni mfalme wa wafalme, Herode mwenyewe alishangaa akasema, mfalme wa wafalme katika nchi yangu ni nani huyo? Wale mamajusi ndio pekee walioenda na ndio pekee walioona Yesu katika kule kuja kwake kwa kwanza. Kwa hiyo kulikuwa ni
kuja kwa siri ambako huyo mfalme wa wafalme Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuzaliwa tena hapa duniani.
So, his second coming, silent, secret coming, first is the rapture. Quietly.
Kwa hiyo sasa hii hali ya yeye kuja kwa ukimya bila kujulikana na watu wote inabashiri unyakuo.
Only few will hear the sound of the trumpet.
Wachache pekee watasikia sauti ya tarumbeta.
Believers in Christ.
Waaminio katika Kristo,
Not believers in church.
sio wanamemba wa kanisa,
Not believers in assemblies.
sio wanamemba wa kusanyiko,
Believers in Christ
ila waamini katika Kristo
shall hear the sound of the trumpet.
watasikia sauti ya tarumbeta,
And it will happen in the twinkling of an eye.
na itakuwa haraka kama kufunga na kufumbua jicho.
Look at me.
Niangalie,
I want to go down over there to demonstrate twinkling of an eye for you.
nataka niende chini pale ili niwaonyeshe kufumba na kufumbua jicho.
I want to go down.
Nataka niende hapo chini, kuna hatua moja chini na nimefikia hapa.
There's a step down. And I arrive here. And I said, let me look.
Acha nitazame, acha nitazame ili nishushe mkono wangu.
Let me just look so that I can do my leg. As you put down your eye and do like this,
Kipiga hivi macho yako na kufanya hivi,
rapture has been concluded.
tayari unyakuo umeshaisha.
If you know the implication of this,
Ukielewa vizuri haya,
if you know the implication of this, that as I want to look there and I do like this, then I'm sure on the day of the rapture, some people will want to come to church and they will be on their way to church and they will just want to about just put their leg to enter the church building. Then trumpet has happened. I don't know whether they will continue to enter church or they will go back home.
najua katika siku ya unyakuo kutakuwa watu
Because entering church now is useless.
wengine watakuwa wanakuja kanisani, na ile kitendo cha wewe kujaribu kuingia kanisani, unyakuo umeshapita, watu wameshaondoka. Sijui kama watu kama hao bado wataendelea kuingia kanisani au la.
So, but the second phase of his second coming is with a noise.
Lakini aina ya pili ya kuja kwake kwa pili inakuja kwa fujo.
A noise.
Fujo.
The Bible says, the powers of the heaven
Biblia inasema nguvu za mbinguni itatikisa,
shall shake. And he will come with great power and great glory.
na atakuja kwa nguvu nyingi na utukufu mwingi.
How glorious is that coming?
Huo ujio ni wa utukufu jinsi gani?
He is coming down with Thousands, thousands, riding on white horse, thousands. He will descend from the heaven, and as he's coming down with great power and glory, every natural power that keeps the sun, that keeps the moon, that keeps the stars, that keeps the firmament, that keeps the galaxies, that keeps the sky, will be shaken, and the sky will tear open. Then suddenly, that's the sign. Then suddenly, the stars will be falling, the sun will be falling, the sky will be falling, and be torn apart. And then suddenly, all over the world, everywhere you are, all over the world, then you will see heaven will open, then you see the sky open. They will see Jesus riding on the white horse, descending with thousands of saints.
Katika huko kuja kwake kwa pili kutakuwa kuja kwa nguvu nyingi sana na utukufu mwingi sana, na atakuja na maelfu na maelfu ya waaminio, na wote watakuwa kwenye farasi mweupe, na dunia itatikisika, miamba ya dunia itatikisika, mbingu zitatikisika, kila kitu kitatikisika, na waimbaji wataimba nyimbo za kila aina. Ulimwengu utatikisika, na kila jicho, kila kona litamuona, kama vile kuna kitu kitapasuka, boom, na watu wote wataona mwana wa Adamu jinsi anavyoshuka na mamilioni kwenye farasi mweupe.
Look, let me tell you. Anytime I think about this,
Kila wakati nikiwaza kuhusu hili,
I tell myself, that coming of Christ with the saints, I want to know how it will happen. So I have to be part of it.
ninajiambiaga mwenyewe huko kuja kwa pili kwa Bwana ambapo atakuja na watakatifu, nataka nitambue, nipate picha kutakuwaje.
It is then sinners and these unbelievers will know that they are done.
Ndio siku ambayo wasioamini watajua ya kwamba wameenda, watajua wameisha.
They are finished. Because the Bible said he will come with great power and glory.
Sababu Mungu anasema atakuja na nguvu nyingi na utukufu mwingi,
As the lightning from the east to the west.
kama vile mshale utokao magharibi kwenda kaskazini.
Do you think there will be thunder? Oh yes, there will be thunder.
Je,
Do you think there will be lightning?
unaamini patakuwa ngurumo? Ndiyo, patakuwa ngurumo. Je, patakuwa mianga ile kama radi? Ndiyo, itakuwepo.
Great power.
Nguvu nyingi,
Power that Jesus will blast through the firmament and the galaxies.
nguvu ambazo Bwana ataweka pote pote katika ulimwengu.
And then shall appear the sign
Alafu ishara itaonekana,
of the Son of Man.
ishara ya mwana wa Adamu,
For the power of heaven shall be shaken.
na ni nguzo za mbingu zitatikisika.
Now there are clear differences between the two phases of Christ's second coming.
Kwa hiyo kuna tofauti katika hizo aina mbili za kuja kwa Yesu.
Number one, Paul said rapture is a mystery.
Kwanza, Paulo amesema unyakuo ni siri.
Paul said rapture is what? A mystery.
Paulo anasema kunyakuliwa ni nini? Ni siri.
It's a truth that is hidden. It's not open.
Ni kweli ambayo imefichwa, haiko wazi.
It was by the Spirit of God
Ilikuwa ni kwa Roho wa Mungu
that Paul got the knowledge to know.
na kwamba Paulo akapata uwezo wa kujua.
Isaiah didn't know about rapture.
Isaya hakujua kuhusu unyakuo,
He prophesied about end time events,
lakini alitabiri kuhusu matukio ya siku za mwisho,
but he never captured the rapture.
lakini hakuonyeshwa chochote kuhusu kunyakuliwa.
Isaiah was one of the great, in fact, not one of, he was the greatest Old Testament prophets.
Na Isaya mjue alikuwa si mmoja miongoni mwa wakubwa, lakini alikuwa mkubwa, nabii mkubwa katika Biblia.
Why was he the greatest?
Kwa nini yeye ni mkubwa zaidi?
It was Isaiah that gave us detail of what will happen on the cross.
Ni kwa sababu ni Isaya alitupa maelezo ya kile kitakachotokea msalabani.
He told us about the child being born.
Alitueleza kuhusu mtoto atakayezaliwa.
He told us about the virgin birth, virgin birth, virgin birth of Jesus Christ.
Alitueleza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na mwanamke
He told us about the healing ministry of Christ.
Alitueleza kuhusu huduma ya uponyaji ya Yesu Kristo.
He told us about the sinless life of Christ.
Alitueleza kuhusu maisha ya Yesu yasiyokuwa na dhambi.
He told us about the priesthood and the ministry of Christ.
Alitueleza kuhusu taratibu na huduma yote ya Yesu.
He told us about the suffering of Christ on the cross at Calvary.
Alituambia kuhusu mateso yote atakayopata Yesu kuchangia pamoja na msalaba.
Isaiah told us about the second coming of Christ.
Isaya alituambia pia kuhusu kuja kwa pili kwa Yesu.
He told us about hellfire.
Alituambia kuhusu huo moto.
He told us about the new heaven and the new earth.
Alituambia kuhusu mbingu mpya na dunia mpya.
He told us everything about the second coming of Christ.
Alitueleza kila kitu kuhusu kuja kwa pili, lakini
But he never knew about the rapture.
hakujua kuhusu unyakuo.
For unto us a child is born.
Alisema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
For unto us a son is given.
na akasema kwa ajili yetu tumepewa mwana,
A child is born at the manger.
mtoto amezaliwa,
The son is given on the cross.
lakini mwana tumepewa kupitia msalaba.
He did not see the rapture of the saints.
Lakini hakuona unyakuo wa watakatifu,
He now said, and the government shall be upon his shoulder.
isipokuwa tu alisema na uwezo utakuwa juu ya mabega yake,
That talks about the second coming of Christ that will establish the kingdom of the millennial reign.
na kuongea kuhusu jinsi gani atakaweka utawala wake hata katika utawala wa miaka 1000.
So, Paul called rapture the mystery.
Kwa hiyo aliona hizo siri, Paulo akaita ni siri.
But the second coming of Christ is no mystery, because even present Jews, Hebrews, Israel, they know that Jesus Christ is going to come the second time. Only that the timing they don't know. So even the saints that were there at that time, they saw that the angel told them, this Jesus is going to do what? He's going to come back again. So Paul called it a mystery. Second coming was not a mystery.
Kuja kwake kwa kwanza ilikuwa ni siri, lakini kuja kwa pili sio siri, kwa sababu hata Wayahudi wanajua kwamba Yesu bado atakuja, sababu malaika aliwaambia kama mwanadamu mnavyoona anavyoenda atarudi tena kwa namna hiyo hiyo.
Now again,
Kwa hiyo watamuona huko kuja kwake kwa pili, haitokuwa siri kwao.
the second coming is associated with the establishment of a kingdom called the millennial reign. Christ, when he comes the second time, he will establish his kingdom by coming with the saints to help him rule. Pastor will be ruling from Tanzania. I will be ruling from Abuja. You will be ruling from Congo. You will be ruling from Dar es Salaam. You will be ruling from Arusha. Who is from Zanzibar here? We're ruling from Zanzibar.
Katika kuja kwa pili kwa Yesu atakuja pamoja na watakatifu maelfu na maelfu, na hao watakatifu watakuja kuanzisha pamoja na Yesu utawala wa miaka 1000, na atakuja pamoja na watakatifu ili watawale pamoja, na kila mtu atatawala eneo lake. Mchungaji pale atatawala Dar es Salaam Tanzania, mchungaji hapa atatawala yeye Arusha, yeye atatawala Nigeria Lagos, mimi nitatawala Kongo. Kwa hiyo wale watakatifu ambao Yesu atashuka nao ndio watakuja wote kutawala.
Hallelujah! We will rule and we will reign.
Tutatawala, tutaongoza.
I say we will rule and we will reign.
Tutatawala na tutaongoza.
For a period of 1,000 years we shall rule and reign on the earth.
Kwa muda wa miaka 1000 tutatawala katika dunia hii.
But the rapture, Jesus will remain in the sky.
Lakini unyakuo, Yesu atabaki angani
And it's only coming for the New Testament saints.
na anakuja tu kwa watakatifu wa Agano Jipya,
And from the sky, we will go.
na hapo hapo angani tutamkuta na tunaondoka.
Difference between rapture and the second coming.
Hiyo tofauti kati ya unyakuo na kuja kwa pili kwa Yesu.
At the second coming, second phase of second coming,
Sura ya kwanza ya kuja kwa pili kwa Yesu,
all eyes shall see him.
kila jicho litamuona, kila jicho.
Every eye, as far as the eye is open like my own, you will see it.
Kama pia utakuwa bado una macho yanayofunguka kama yeye ya kwangu, na wewe utamuona.
America, they will see from America.
Walio Marekani watamuona kupitia hapo hapo Marekani.
Does everybody see the sun?
Maadamu bado wanaona jua.
Answer me.
Yes.
Does everybody see the sun at the same time?
Je, kila mtu anaona jua kwa muda ule ule?
Yes, there are 12 hours difference, there is a 9 hours difference, there is hour But there's a particular hour where every part of the world sees the sun.
Isipokuwa Isipokuwa kuna tofauti ya masaa.
So how difficult it is, Jesus Christ will be seen all over the place because he is the bright and the morning star. He will come and shine in such a way. He is the bright and the morning star. Every eye shall see him.
Kama kila mtu anaweza kuona jua mahali alipo, haijalishi tofauti ya masaa. Vipi sasa Yesu Kristo? Hata Yesu atakapokuja kila jicho litamuona, kwa sababu yeye ni nyota kuu ya asubuhi inayoangaza. Kwa hiyo
Every eye shall see him.
kila jicho litamuona.
You will see, you will not be here at that time.
Wewe huenda hutakuwa hapo wakati ule.
I pray I have the time to teach you this.
Na omba Mungu anipe muda niwafundishe hii.
If you know what awaits sinners on this earth, if you know what is waiting for sinners on this earth,
Hii ungejua ni kipi watenda dhambi kitakuja kuwapata katika dunia hii.
why are you pitying yourself
Kwa nini ujikoseshe amani mwenyewe?
and celebrating sinners because they have something like money or car?
Kwa nini ujikoseshe amani au kujilinganisha na hawa watenda dhambi sababu wana pesa au magari?
It is because we are here, because we are accommodating the Holy Spirit. That's why sinners are finding life easy.
Kama hao watenda dhambi wana thamani leo, ni kwa sababu sisi bado tuko hapa na tuna Roho Mtakatifu.
The moment the rapture takes place and we live with the Holy Spirit,
Baada ya unyakuo kutendeka na tukiondoka na Roho Mtakatifu wetu,
the word mercy will disappear from the earth.
neema au rehema itapotea katika dunia hii.
Pity will disappear from the earth.
Huruma itapotea katika dunia.
Compassion will disappear from the earth.
Ule upendo utapotea.
Love will disappear from the earth.
Upendo wa ndugu kwa mtu utapotea.
Human feeling will disappear from the earth.
Ule utu binadamu utapotea.
Think about this life now. These things I mentioned are not about the life. The life will be a hostile place to live in.
Sasa hebu tazama hiyo dunia itakuwaje? Kama hayo yote yatapotea, au watu wataishije?
I don't celebrate sinners, whatever they have. I've ever celebrated.
Ndio maana mimi siwezi kutamani hao watenda dhambi au kuwasherekea.
I don't envy sinner, whatever they have.
Na hata awe na nini siwezi kutamani kuwa kama yeye.
I don't feel sorry for myself in the life in comparison with another sinner, whatever he has.
Na wala sijawahi kujilaumu mwenyewe eti nijilinganishe na mtenda dhambi sababu ana kitu, hana chochote.
I am a better brand of human being.
Mimi ni mtindo mzuri sana wa wanadamu kwa sababu nimezaliwa mara pili.
I am born again. I'm a new creation.
Mimi ni kiumbe kipya.
All things are passed away.
Mambo yote ya kale
I'm a brand new man.
mimi ni mtu mpya.
All I shall see him.
Kila jicho litamuona.
But the rapture, it is in the twinkling.
Lakini katika unyakuo ni kama kufumba na kufumbua.
See. Bro, come. Come.
Njoo.
Yeah, you. Stand here.
Simama hapo.
Put your eyes on.
Funga macho.
Rapture has happened, has finished, has been concluded.
Hivyo funga na kufunga. Unyakuo umeshapita tayari, watu wameshanyakuliwa, kila kitu kimeshamalizika.
All of this.
Kama hiyo walivyofanya kufunga na kufungua.
That single event, after it happened, the world order,
Hicho kitu kikishatukia, basi dunia inatawaliwa na shetani.
you will begin to smell the world harsh.
Utaanza kusikia harufu ya ubaya.
5 minutes, 10 minutes after, news are taken all over the world. There is massive disappearance. Then the first prophet who will remain around will say rapture. Then he will start calling prophet, bishop. Bishop, come and tell us what has happened. Bishop will come and sit down on television very soon and will say, it is rapture that happened. And it means because that's why he's asking question. And then, bow your head very well.
Na baada ya unyakuo wa watu kuenda, basi manabii wa uongo watakaobakia watakosa la kufanya.
Bow your head.
Naomba muinamishe vichwa vyenu.
We will pray one prayer before I continue.
Nataka tuombe maombi kabla ya mimi kuendelea.
Anything that will hinder me from getting the rapture,
Kila kitu ambacho kingekuzuia wewe kupata unyakuo, Baba,
Father, I make covenant with you today. Father,
ninaweka agano na wewe leo,
help me to overcome it.
unisaidie niweze kukishinda.
Kai, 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 kai. How can my coming to Tanzania, to Kenya, to Ghana be in vain?
Vipi ujio wangu Tanzania, Kenya iwe bure?
Father, Father, help me, Lord.
Baba, nisaidie, nisaidie, sitaki nikose siku hii.
Help me, Lord. I will not miss it. Give me grace, I will not miss it.
Nipe neema na rehema zako
My Christianity will not be in vain.
ili nisikose.
What awaits sinners on earth? What is waiting for sinners? That single event of the twinkling of an eye.
Hicho hicho hiyo. Baba unisaidie, Baba
Help me.
nisaidie.
Jesus. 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 God. I don't want to go to hell. Father, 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 Father. You sent Jesus to die for me, and that was enough to save me from hell.
Umetuma Yesu afe kwa ajili yangu na hiyo imetosha, sitaki kwenda kuzimu.
Help me, Lord. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. So the rapture is in the twinkling of an eye.
Kwa hiyo unyakuo ni kama kufumba na kufumbua.
Again, the difference.
Jambo lingine tofauti
At the second coming,
katika kuja kwake kwa pili,
his feet,
miguu yake,
Jesus' feet, he will descend with us.
Yesu amesema miguu yake eti atashuka
His feet will touch Mount Olives in Jerusalem.
na miguu yake itagusa ardhi ya pale Yerusalemu.
We read that yesterday, Zechariah 14, verse 1 to 3. His feet will touch Mount Olives in Jerusalem.
Tulisoma hiyo katika Zakaria kwamba miguu yake, Zakaria 14:1-3.
Zechariah 14, 1 to 3. But at rapture,
Lakini katika unyakuo
he will be in the air.
atakuwa angani.
Again,
Tena
at second coming,
katika kuja kwake kwa pili
he is coming with the saints.
anakuja na watakatifu.
Now we need to read some of the scriptures.
Hapo wacha tusome baadhi ya maandiko.
Jude 14. Jude 14.
Waebrania 14.
And Enoch also, the seventh from Adam, prophesied of this saying, Behold, the Lord cometh with thousands of his saints. So you see what to do? To execute judgment upon all, and to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds which they have ungodly committed, and of all their harsh speeches which ungodly sinners have spoken against him. He will come with the saint at second coming, but at the rapture, he will come for the saint. He will come to take the saint home. Then second coming will not descend with the saints.
Yes, please, the book was
Jude 14. Jude has only one chapter.
Jude.
Jude verse 14.
Jude. Ni Yuda, kitabu cha Yuda, mrazi. Yuda ni sura moja hiyo hiyo, mstari wake wa 14. Yes, 1:14. Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotofu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wamefanya juu yake.
At the second coming, there are signs before his coming the second time.
Katika kuja kwake kwa pili kuna ishara ambazo zitaonyesha kwamba bado angali atakuja tena.
But at the rapture,
Lakini katika unyakuo
there is no sign.
hakuna ishara.
Every sign we see that is going on today, wars and rumors of wars, they are signs of his second coming.
Hizi ishara zote tunazoona hapa leo, vita, tetesi za vita, zote hizo ni ishara za kuja kwake kwa pili.
Deception, false miracles, they are all signs of his second coming.
Miujiza ya uongo, hivyo vyote ni ishara ya kuja kwake kwa pili.
Earthquakes, tremor, mountains, tsunami, flooding that we see, natural disasters, they are all signs of his second coming.
Tetemeko la ardhi, disasters nyingi tunazoziona, hivyo vyote ni ishara za kuja kwake kwa pili.
But rapture has no sign.
Lakini unyakuo hakuna ishara yoyote.
Behold, I show you a mystery.
Eti nitawaonyesha siri
In a moment.
kwa muda fulani.
Moment is a measure of time.
Muda ni kipimo cha wakati.
Correct? Am I correct? For those who do physics, moment is a measure of time.
Muda ni wakati fulani.
And he went further to define what that moment meant.
Na akaendelea na hiyo na kujaribu kuonyesha huo utakuwa ni muda gani.
In a moment,
Eti katika muda fulani.
in the twinkling of an eye.
Muda wenyewe ukawa kama vile kufumba na kufumbua.
This my brother is blinking his eyes.
Huyu ndugu yetu anajaribu kufungua macho yake
He has blinked his eyes several times as you sit down, small now, he has opened it.
hivi, kisi namuona hapa kuhamisha fumba na kufumbua mara nyingi sana sana.
In the twinkling of an eye,
Kwa hiyo unyakuo itakuwa haraka kama kufumba na kufumbua.
we shall be changed. We shall be changed.
Tutabadilishwa, tutabadilishwa.
We shall be changed. We shall be changed. Changed from mortality to immortality. In the twinkling of an eye. When that trumpet sounds,
Hiyo parapanda itakapolia
in the twinkling of an eye,
kama kufumba na kufumbua,
at the trumpet sounds,
ile sauti ya parapanda itakapolia bam bam bam,
those who died in Christ,
wale waliokufa katika Bwana watafufuka,
then we which are alive and remain
na sisi tuliobaki hai
shall be caught up.
tutapaiwa juu, tutanyakuliwa,
The power of resurrection from heaven will descend.
na nguvu za kutoka mbinguni zitafufuliwa.
Before you say Jack,
Kabla hujasema chochote, kabla hujafumba na kufumbua,
and blink your eye, this mortality will just change.
huu mwili wa kufa utabadilika na
And you now wear and you now put on immortality.
na hapo hapo unawekwa mwili usioweza kufa,
You put on a celestial body.
unawekwa mwili wa kimungu,
And we all shall be changed.
na sisi wote tutabadilishwa.
Why you trying to say, Pastor, as you say, pa, as you say, stone.
Kama unaweza kusema pa, au kama hujamalizia pa stop, tuishanyakuliwa, tuishaondoka.
Before you say to,
Kabla hujasema to, tayari tuisha.
we have gone. And those that will remain inside this building,
Na wale watakaobaki katika jengo hili,
are you going back home?
je, mtarudi nyumbani au mtabaki hapa kanisani?
Or you will stay in church? You know, the confusion, eh?
Najua kuchanganyikiwa, kutokuelewa.
Are you hearing me? Some people will say, let me run to Indian Ocean so that Indian Ocean will kill me. As you run, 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 run and enter the ocean, boom. After some time, when you are thinking you are about dying or you have died, okay, I've died, I've died, I've died. Then the ocean will do woo and throw you out. Go and face your maker.
Wengine wenda watakimbia kwenye ziwa la India hapa ili ziwa liwaue.
As you go into happen, you call the Bible says
Wakati utaenda kwenye ziwa la India utazibuhama ndani na ziwa litakataa kukuua.
some will say, okay, let me climb tree and release myself and fall and die. As you climb tree, God will be watching you. As you climb tree, finish and release yourself, you will come and fall like a stone. You are still alive.
Wengine wenda watasema acha niende nipande kwenye mti alafu nijiachie nianguke, wenda nitakufa. Watapanda kwenye mti, unajiangusha kama jiwe, lakini mauti anakataa kukuua.
What will you do?
Utafanya nini?
Again,
Tena
rapture is imminent.
unyakuo ni swala la dharura.
But the second coming of Christ is after great tribulation. You know, the privileges the Jews are having, they will know that rapture has taken place. We are now in great tribulation, and they will count exactly 7 years after. They will know that Jesus is coming for them. That's why a lot of them that will not be killed, the remnant that will remain alive when Jesus will come, all of them will be saved. Without exception.
Jambo zuri kwa wenzetu Wayahudi itakuwa kwamba wao wataelewa kwanza kwamba unyakuo umeshatendeka huko kwa mataifa, na hivi unaanza utawala wa miaka 1000. Ina maana baada ya utawala wa miaka 1000 ni kuja kwa Yesu sasa kwa pili kwetu sisi Wayahudi. Ina maana wao watakuwa wanaelewa matukio jinsi atakavyokuwa. Ndio maana wengi upande wao watapata uzima,
Because they will have cried and cried and cried and cried. That suffering that we go through with the Antichrist, they will have been very remorseful. They would have regretted. They would have repented. They would have prayed. Oh, Father, forgive us. Forgive us for rejecting Jesus. So that when Jesus comes and appears, they will say, oh, you are our God. Then Jesus will say, you are my people. All Israel will be saved.
sababu wao wakiwa wanajua ya kwamba hivi anataka kuja upande wetu, Wayahudi watakuwa na muda mwingi sana wa kulia, kutengeneza, kutubu na kuomba Mungu msamaha. Watakuwa wanalia sana. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atawakuta wanamlilia na kumwomba msamaha, na hivyo atakapofika atasema ninyi wote ni watoto wangu. Kwa hiyo Wayahudi wote wataokolewa kwa namna hiyo.
Lastly, before we pray,
Jambo la mwisho kabla hatujaomba,
the church
kwamba
is waiting for the rapture.
kanisa linasubiri unyakuo.
Israel
Wayahudi
are waiting for the second coming of Christ.
wao wanasubiria kuja kwa pili kwa Kristo.
The greatest question tonight before you is this:
Sasa swali kwako kubwa ni hili:
are you part of the church?
je, wewe ni mmoja katika watu wa kanisa?
This building
Hili jengo
is not the church.
sio ndio kanisa, hili sio kanisa.
This building only gives us accommodation.
Hili jengo linatupa tu nafasi ya sisi kukaa.
All of us here,
Sisi wote hapa,
we are not the church.
sio sisi kanisa.
The church is only those whose sins have been forgiven,
Kanisa ni wale ambao
cleansed by the blood of the Lamb,
wameoshwa kwa damu ya mwana-kondoo,
living holy life, and have their names written in the Lamb's book of life.
wanaishi maisha ya utakatifu na majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Those are the church.
Hao ndio kanisa.
If you are here,
Kama uko hapa
your sins are not forgiven.
na dhambi zako hazijasamehewa,
Your sins have not been washed by the blood of the Lamb.
dhambi zako hazijaoshwa kwa damu ya mwana-kondoo,
You are not living holy life.
huishi maisha ya utakatifu
And you don't have your name written in the book of life.
na jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
I'm sorry.
Samahani kidogo,
I have a bad breaking news for you.
nina habari mbaya kwako.
All your coming here is waste of time.
Maana yake kuja kwako kote hapa ni kuponda muda bure.
Did you contribute money or donate money for this program? It's also waste of time.
Hata kama ulichangia pesa kwa ajili ya mkutano huu, lakini bado ni kupoteza muda bure.
Ephesians 5,
Waefeso sura ya 5,
verse 26 and 27. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
Ephesians 5 verse
26 and 27.
mstari wa Efeso 5:26 hadi 27. Nasoma, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyazi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Big question.
Swali kubwa.
There is a big question in Big November.
Kuna swali kubwa katika hii Big November.
The big question in Big November
Swali kubwa katika Big November,
is your name
jina lako
written
limeandikwa
in the book of life.
katika kitabu cha uzima.
There is a Lamb's book of life.
Kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Moses knew about that Lamb's book of life.
Musa alijua kuhusu kitabu hicho.
Exodus.
Kutoka
Exodus. There is a Lamb's book of life.
kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Exodus 32.
22
32, verse 32.
32 32 32.
Yet now.
Kutoka 32 32.
Look, look, look here, look here. The children of Israel have gone a-whoring.
Wana wa Israeli walienda kutafuta,
They have made themselves a golden calf.
wakajifanya wao wenyewe kuwa lengo la wote pamoja.
All of them. And bowed down to that idol.
Aidha walikufa au la.
Moses was on the mountaintop.
Na Musa alikuwa wapi? Juu kwenye mlima.
God said the people have gone astray.
Na watu huku wakaendelea kufanya mambo mabaya, wakaenda katika njia zao.
Go thy way. I shall no longer lead them to the promised land. You, Moses, an angel will lead them.
Baba Mungu akasema, mimi sitaongoza tena katika nchi ya ahadi, wewe Musa na Yoshua muwaongoze.
Musa went before the Lord
Musa akaenda mbele za Bwana akasema, Bwana
and said, Lord, Father,
Baba,
see,
nione,
because the people
sababu wale watu
Blot out my name
Wameleta jina langu,
and put the people's name into the book of life.
ufute jina langu na uweke majina yao katika kitabu cha uzima cha Baba.
That's the prayer.
Ndio hiyo hapo.
Moses returned unto the Lord and said, oh, these people have sinned against me, and I made them gods of gold. Yet now, if thou wilt forgive their sin. If you see your Bible is like mine, there is a line with a dot and a comma under the dot.
Verse please, verse
Verse 32 now.
32 now. Okay.
What's that punctuation mark?
Let me see 32.
Semicolon.
Yeah, semicolon.
Huh? A hyphen and a semicolon. At one point in conversation where hyphen and semicolon comes to play, it's like Moses was talking to God, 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 and said, if not.
Musa alikuwa anaongea na Mungu kumsihi Mungu ili kwamba asiue wana wa Israeli hata kama walijiingiza kuabudu sanamu na kuabudu vitu vibaya alipokuwa mlimani.
Will you forgive their sin?
Je, utasamehe dhambi zao?
Okay. If you will not forgive them.
Kama hutawasamehe.
This how I'm acting it out.
Je, hiyo unaona? Kama hutawasamehe.
Do you understand how I just made it?
Je,
Father, forgive them. Father, forgive them.
mnaelewa?
Father, forgive them. Forgive them their sin.
Musa analia, Baba wasamehe dhambi zao, Baba wasamehe, wamekosea. Ila Mungu kitu kama jibu hapa ni
If you will not forgive them their sin,
kama hutawasamehe dhambi zao,
blot me, I pray thee,
ikiwa hutawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
out of thy book which thou hast written.
Unifute katika kitabu chako ulichoandika.
And the Lord,
Bwana
not an angel,
sio malaika,
and the Lord, not a prophet, and the Lord, not our pastor, and the Lord, not a seer, and the Lord said unto Moses,
na Bwana sio nabii. Bwana sio mchungaji wako. Bwana sio mwonaji. Bwana akamwambia Musa,
whosoever has sinned against me,
mtu yeyote aliyenitenda dhambi
him will I blot out of my book.
ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
God has a book.
Mungu ana kitabu.
Yes. Revelation chapter 20,
Ufunuo 20.
verse 15. And whosoever, did you hear that word, whosoever? God said it in Exodus. John, who saw the book, is also affirming and saying exactly what God said to Moses. Dispensations and millenniums pass. John said,
Mungu alimwambia Musa hilo hilo katika kitabu cha Kutoka, na Yohana na yeye akaongea vile vile kama alivyoongea Musa katika kitabu cha Kutoka, ikithibitisha ya kwamba Mungu ana kitabu anakuandika majina ya watakatifu wake.
whosoever was not written in the book
Eti yeyote ambaye jina lake alikuandikwa katika
of life, whosoever was not found written.
kitabu cha uzima, yeyote ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu hicho.
I standing here, I saw that book.
Na simama hapa, nimeona kitabu hicho, niliona kitabu hicho.
When the Lord took me to heaven, I saw the book.
Bwana aliponibeba mbinguni niliona hicho kitabu.
A man died and was coming towards the gate of heaven.
Katika kufa kwangu nilikaribia mlango wa mbingu,
And when he sighted Jesus at the gate, he started crying,
na Yesu mlangoni akaanza kulia
asking for forgiveness.
kuomba msamaha,
The angel that was with me, with Jesus, called me and said, this man left his home in the morning of today
na malaika waliokuwa na mimi pamoja na Yesu akaanza kumwambia huyu mtu aliacha mwili wake leo asubuhi sasa hivi,
and was traveling to a place.
na huko mahali fulani
He sat beside a young lady in the car.
alikuwa anakaa karibu na binti fulani ndani ya gari.
When he got to the place he was traveling to,
Wakati alikielekea mahali kule alipokuwa naye,
he with the lady went to a hotel
na ule binti akaenda kwenye hoteli,
and had sexual intercourse with the lady and died.
na huyo binti akazini huko na kafa,
And here death, and was asking Jesus for forgiveness.
na akaanza kuomba Yesu msamaha.
The angel at the gate beckoned at me to come.
Wale malaika wakaniita tena, njoo.
I walked beside the angel where he was seated,
Nikatembea karibu malaika pale alipokuwa,
and he touched the book, and the book opened, and he raised his finger and touched a portion of that book.
na akagusa kitabu, na kitabu kikafunguka, na akainua kidogo, na akagusa kwenye kile kitabu.
I said, as at the time this man left his house in the morning,
Akasema kadiri muda ule mtu alipoacha mwili wake asubuhi,
here was the place where his name was written.
hapa ndo ilikuwa nafasi ambapo jina lake lilikuwa limeandikwa.
As you can see now,
Kama unaweza kuona sasa,
his name is no longer written in the book of life.
jina lake halipo tena kwenye hiki kitabu cha uzima.
And while that man was trying to plead with Jesus,
Na wakati ule mtu alipojaribu kuendelea kumlilia Yesu,
a force came
kuna nguvu fulani ilikuja
and carried this man.
na kumshika ule mtu
He went straight to hell.
na kumpeleka kuzimu.
Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye to eternity.
Bye bye milele.
To spend eternity without Christ.
Kwenda kuishi huko milele bila Kristo.
And whosoever
Na yeyote
was not found written in the book of life
ambaye jina lake alikokutwa katika kitabu hicho cha uzima
was cast.
alitupwa mahali pabaya.
Cast.
Kutupwa,
Cast.
kutupwa,
Cast.
kutupwa mahali paovu.
Question facing you now. Be very honest and be sincere.
Nataka niwaambie jambo fulani nikiwa wazi sana.
Check your heart.
Chunguza moyo wako.
Think about your life
Waza kuhusu maisha yako.
as you are seated or standing, including myself now.
Pale unapokuwa umekaa au uko wima kama mimi,
Can you in all honesty and sincerity say your name is in that Lamb's book of life? Stand on your feet.
je, waweza kusema kwa moyo wako wote ya kwamba jina lako limeandikwa katika kile kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo?